Asante. Kwa majina anaitwa Injinia Jumanne Magungu, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira. Leo tulikuwa na uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Bodi hii imeteuliwa tarehe 30 mwezi wa 6 2025 na itahudumu au watu wake utakaa kwa miaka 3 hadi tarehe 29 Juni 2028. Kwanza bodi ndio itakuwa imekasimishwa sasa madaraka ya Mheshimiwa Waziri. Kwa mwenyekiti wa bodi ndio anakaa pale kama amekuwa amekasimu madaraka ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo bodi ukiona bodi inakasimishwa madaraka hayo ni kwamba ndo tool ya utendaji kazi wa mamlaka. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa usimamizi wa bodi, kwa sababu bodi wao ndo wanawakilisha wananchi, lakini bodi sasa ndio inasimama kama mwajiri pia wa kuisimamia ile management na watumishi wote wazima. Sisi management tutakuwepo, lakini kila kitu kinachofanyika kwenye taasisi lazima kiripotiwe kwenye bodi na utekelezaji wa miradi lazima bodi ijue na ikague na itoe maelekezo yake. Tumepata hati safi kutokea mwaka 2021 hadi 2024. Kwa hiyo miaka mitatu mfululizo ya fedha tumepata hati safi. Na hii ni kutokana na kwamba tuna comply ile manual ile wanaita accounting manual ambayo imewekwa na wenzetu wa uhasibu na kufata zile principles zote za kiuhasibu za utumiaji wa fedha. Kwa hiyo kama unatumia fedha kulingana na matakwa ya taasisi au matakwa ya umma kiusahihi, lazima utapata tu hati safi. Lakini kama hutatumia kwa kufata hayo matakwa ya umma au matakwa ya kiuhasibu, automatically itaonekana kama vile umekula hizo hela na ambayo inakupelekea kwenye hati yenye mashaka au hati chafu. Low voltage tumeripoti kama moja ya changamoto kubwa ambayo inaathiri upatikanaji wa huduma. Na unachojua kwamba low voltage ikiwepo mitambo haiwezi kuoperate kabisa. Kwa hiyo ni moja kwa moja inaathiri upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo hapa tunawasiliana na wenzetu wa TANESCO ili waweze sasa kutusaidia kutatua issue ya low voltage kwa huduma wa wananchi wa Ngara na viunga vyake vizuri zaidi. Kikubwa ni serikali imeweka uwekezaji. Tumezungumzia issue ya mikakati ya muda mfupi ya kwamba serikali kuanzia mwaka 2021 imetupa jumla bilioni 2.6 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji Ngara, na tumechimba visima vinne. Kwa hiyo visima ndio vyanzo vikuu ambavyo tunavitumia hapa. Kwa hiyo kwenye visima vinne tayari tumeisha tumia visima viwili ambavyo sasa vimeboost coverage hiyo unayoiona kutoka asilimia 61.7 hadi kufikia asilimia 64, 74.6 ambazo nimeziripotia. Kwa hiyo kwa mwaka huu sasa utaona tunaenda kuongeza coverage kwa mikakati ya muda mfupi ambayo nimeiripotia ya kwamba tunaenda kuongeza coverage hadi itafikia asilimia almost 80 kwa kwenda sasa kuingiza visima viwili kwenye mfumo ili tuweze kuvitumia. Lakini nimezungumzia pia mikakati ya muda mrefu ya kwamba mikakati ya muda mrefu tunao mradi mkubwa wa kutumia chanzo cha mto Ruvuvu ambao ndio itakuwa suluhisho kwa wananchi wa Ngara, na hapa coverage itakuwa ni asilimia 100. Tunajua serikali malengo yake hadi 2025 inatakiwa tuwe kwa maji mjini tuwe asilimia 95 na maji vijijini iwe asilimia 85. Sisi 95 kweli hatujafikia, bado tuko 74, lakini kwa mikakati hii ambayo nimeizungumzia ya muda mfupi na muda mrefu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia hiyo coverage ambayo inakusudiwa.
Sisi kama bodi, yapo majukumu mama ambayo tumepewa ambayo yapo kwa mujibu wa sheria, ambayo bodi ya wakurugenzi inasimamia watendaji hawa na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji safi pamoja na usafi wa mazingira unapatikana. Kama bodi, yapo mambo kadhaa ambayo nafikiri sasa baada ya ufunguzi leo ambao Mheshimiwa DC ambaye alikuwa mgeni rasmi ametufungulia bodi yetu. Sasa tutakuwa na kikao mapema hivi tunavyoenda kuanza kota ya pili ya mwaka wa fedha wa 25/26 ambayo nafikiri tutafanya by October. Kimsingi ipo mipango ambayo imeshatengenezwa pamoja na kupitia mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira wilaya Ngara NGUWASA. Ipo mipango ambayo imeshapangwa. Sisi kazi yetu kama bodi ni kwenda kushauri na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji safi na salama unapatikana ndani ya mazingira yetu, hasa hasa mji wetu wa Ngara, lakini pia usafi wa mazingira kiujumla Unafanyika kama inavyohitajika. Kwa hiyo mambo mengi sana tutaweza kuenda kuyazungumza mara sasa tutakapopata taarifa kutokea kwa watendaji kwa ajili ya kuangalia ni wapi ambapo sisi kama bodi tutasukuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na usafi wa mazingira ndani ya mji wetu wa Ngara pamoja na kata ambazo zinazunguka unapatikana kwa kadri unavyotakiwa.